Poa, fresh.
Hongereni kwa ushindi
I'm extremely happy. You know the word extremely. Nimefurahi sana leo kwa kiwango cha juu kabisa, na ninachowashauri Azam na wao waende kwa Mwamposa.
kwa kiwango cha juu. Kwani nani kaenda kwa Mwamposa?
Si wenzao wale waliotukimbia wamekimbilia kwa Mwamposa. Wewe unakimbia uwanjani, wamekimbia uwanjani wameenda kwa Mwamposa.
Kumbe kuna lipa
Kwa hiyo tunataka na Azam nao waende kwa Mwamposa, watausikia tu ubingwa. Hii ndio ilikuwa mechi yetu ya ubingwa. Tumemaliza msimu huu.
bana, si bado nyingine.
Msimu umeisha. Mechi ngumu iliyokuwa imebakia ilikuwa ndio hii ya Azam. Basi
Kuwa anasema Dube hawezi kuwafunga, wamemlea wenyewe.
Dube alinitext usiku jana akaniambia kesho sitafunga tu, nitafunga goli zuri.
Tuone message ya Dube. Hebu tuone message ya Dube. Tuone message.
Sitafunga tu, nitafunga goli zuri. Ile usilite goli, ita banana chop. Inaitwa banana chop.
Watakiwa wasichangilie sana.
Sawa, walimsema sana Azamu, walimkejeli sana. Leo hii amewaprove kwamba yeye ni typical striker. Ni striker ambaye anaweza kufunga popote muda wowote, na sasa hivi ndio top scorer wa ligi hii.
Goli 13 pale.
Na tunachukua kiatu.
Prince
Nishamwambia mwanangu Dube, kiatu tunachukua. Kiatu msimu huu tunakichukua kuonesha tu Azam kwamba nje ya Azam pia kuna mafanikio. Mafanikio hayapo Azam tu, nje ya Azam kuna mafanikio. Kipindi cha pili hatujaomba mpira uishe, tuli cool down kwa sababu tulishawamiliki.
shambuliwa sana.
Yanga alishaumiliki ule mchezo. Kwa hiyo cha kufanya tume goli mbili hizi, kama hatuwezi kufunga basi wasirudishe. Kwa hiyo tuka cool down, tuka play football, tuka enjoy.
Pacome kila mechi goli. Hii ni kama mechi yake ya tatu kama sijakosea hivi anaweka goli.
Pacome ndo MVP, sio kila mechi goli, kila mechi anachukua tuzo. Hiyo uongeze, na ndo MVP wa ligi hii.
Wa ligi? Mbona mapema?
Ndo mapema tu kwa sababu
Kumbe wanasema huwa ndo MVP.
MVP au ana kitu gani? Kwa statistic, goli, penalty ngapi?
Na goli 11. 11.
Umeona? Sawa. Asante.